Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Okay, hii ni Gen X Online TV. Natumaini buheri wa afya kabisa na unatamani kufahamu mengi zaidi ambayo yanakuwa yanaendelea haswa katika masuala ya kabumbu kabisa kokote kule, ikiwa Tanzania, nje Tanzania, lakini pia vile vile yahusiane tu na masuala ya kisoka, burudani, lakini pia vile vile hata stori za wasanii, stori za watu maarufu duniani kupitia hapa hapa ndani ya Gen X. Ni sehemu sahihi kwako kupata stori na update nyingi. Leo ni moja ya mchezo mkubwa zaidi ambao utachezeka katika nchi ya Tanzania, ambapo timu ya Young Africa watakutana na timu ya Simba katika mchezo wa ngao ya hisani, mchezo ambao kikosi cha Simba kitaingia uwanjani kuikabili kikosi cha Yanga. Tunafahamu michezo ya mwisho ya timu hizi mbili ambapo walikutana. Mchezo wa mwisho tuliona Simba wakiweza kumfunga Yanga kwa goli moja katika mchezo wa fainali. Sasa mchezo huu hapa ni moja ya mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu kubwa. Kikosi cha Yanga ambacho kitaingia uwanjani leo kutakuwa na Ajun, kuna Kibwana, kuna Adium, kuna Dickson Job, kuna Mwamnyeto, kuna Mokoko, kuna Deusi, kuna Bangala, kuna Makambo, kuna Faisal, kuna Yokuba. Hiki ndio kikosi cha timu ya Young Africa ambacho leo kitaingia kwa mara ya kwanza katika msimu mpya ambao unaenda kufunguliwa dhidi ya timu ya Simba. Tunafahamu mashabiki wa pande zote mbili, mashabiki wa klabu ya Simba, lakini pia vile vile hata mashabiki wa klabu ya Yanga wapo kindakindaki kupata kutazama ni nani ambaye atakuwa ni mbabe katika mchezo huu wa leo, huku wakiwa mashabiki wa Yanga wanajiamini kwa kikosi chao kipya ambacho sasa hivi wamefanya usajili. Tukumbushane tu kwamba kikosi cha Yanga tangu waanze katika michezo yao ya hivi karibuni wamecheza jumla ya michezo mitatu na yote wamepoteza. Mchezo wa kwanza wamepoteza kwa kufungwa kwa goli 2-1. Mchezo wa pili wamefungwa goli 1. Mchezo wa tatu wamefungwa goli 1. Lakini kwa upande wa Simba wao wamecheza mchezo mmoja ambao wamecheza dhidi ya TP Mazembe na mchezo huo wamepoteza, ambao walikuwa ni siku ya Simba Day. Leo kila mtu ana karata yake ambayo anatamani kuipeleka. Wewe unaweza kuwa na karata yako pia ukaona. Kwa upande huu natumai matokeo yatakuwa ni mazuri zaidi. Simba ndio wako nyumbani mchezo wa leo wakiwakaribisha club ya Young Africa. Wengi wanatamani kujua, je, Simba wanaweza kumfunga Yanga wakaendeleza historia yao wakachukua kwa mara tano mfululizo kombe hili la ngao ya hisani, au wanaweza kupoteza katika mchezo huu na Yanga wakachukua kwa mara ya sita, kwa sababu mpaka sasa hivi kwenye ngao ya hisani Simba anaongoza kwa kuchukua mara 9 mfululizo. Yaani ana makombe 9 huku Yanga wana makombe 5. Mfano leo akichukua Simba atakuwa na makombe 10 huku Yanga wakiwa na makombe 5, lakini Yanga wakichukua watakuwa na makombe 6. Sasa nakukumbusha tu wewe ambaye sasa hivi unatamani kutazama huu mchezo, unatamani kujua mengi zaidi kuelekea huu mchezo, basi kuwa wa kwanza kupata details, kupata habari, kupata matukio kupitia hapa hapa ndani ya Gen X Online TV, kwa sababu ndio sehemu pekee zaidi ambayo sisi tunakuletea details na habari nyingi ambazo zinahusu masuala ya kisoka, masuala ya kiburudani. Moja kati ya mchezo ambao ulikuwa ni wa kustaajabisha, wenye furaha, lakini pia vile vile wenye kuacha watu wakilia sana, haswa mashabiki wa Yanga, ni mchezo ambao siku ile ambayo Simba walimfunga Yanga goli 1. Lakini pia vile vile mchezo mwingine ambao Simba walilia sana ni mchezo ambao Yanga waliweza kuifunga timu ya Simba katika mikwaju ya penati kule katika kisiwa cha Zanzibar. Moja ya mchezo mzuri zaidi. Mchezo huu utachezeka katika uwanja wa Mkapa Stadium, moja kati ya mchezo ambao umeshiba, mchezo ambao uko vizuri zaidi. Mashabiki wanatamani kuangalia kile ambacho kitaenda kujitokeza. Je, ni kwamba shabiki wa Simba atarudi na furaha na ngendembo nyingi, au ni kwa upande wa Yanga ambao watarudi na furaha na ngendembo nyingi? Yote kwa yote, kupitia Gen X Online TV itakuwa ni sehemu stahiki zaidi kwako kupata kujua. Mimi hapa natoa alama zangu tu kwa wewe hapo uweze kubashiri ni nani ambaye unahisi anaweza kutoka bingwa leo. Nimekwambia leo kwa wachezaji wengi sana ambao unaofahamu na wana uwezo mkubwa watakuwa uwanjani. Mtu kama Makambo ni Mmoja ya mchezaji ambaye anasubiriwa kwa hamu sana kufanya makubwa, lakini pia vile vile wakina Kabwili, hao ndio wachezaji ambao watatokea sabu leo kuingia katika moja ya mchezo mzuri sana kuweza kutazama. Nakumbuka unafahamu ukubwa wa Antibazonki za mchezaji ambaye alikuwa anafanya vizuri sana lakini akaweza kupata injury, lakini pia vile vile sasa hivi amerudi, na wale wachezaji ambao tulisikia au ilisemekana kwamba wamefungiwa kutokana na kucheza na ile michuano ya CAF Champions League. Sasa tutaweza kuwaona wachezaji wale katika mchezo huu wa leo. Leo tutaona kina Manula na kipa yule ambaye tunaambiwa anadaka mpaka risasi, nani anajua kudaka zaidi ya mwenzake. Leo tutaona wachezaji wengi ambao wako tayari kuonyesha uwezo wao, wakina Banda wapo ambao tayari tushaona michezo yao kadhaa katika siku ya Simba Day na katika siku ya Yanga Day, lakini leo itakuwa ni kuonyesha vile viwango ambavyo mashabiki kindakindaki wanataka kutazama. Je, kile ambacho tulikisikia na kile ambacho tunakiona, je, vinafanana? Je, vina ukinzani wowote? Leo tunaweza tukajua kweli, je, mashabiki wa Simba ni wengi zaidi kuliko mashabiki wa Yanga au mashabiki wa Yanga ni wengi zaidi kuliko mashabiki wa Simba? Je, mpira wa Yanga ambao wanacheza ni mpira ambao ni mzuri zaidi kuliko mpira ambao wanacheza Simba, au mpira wa Simba ni mpira mzuri zaidi kuliko mpira ambao wanacheza Yanga? Wakina Kanuti leo ndio siku yao ambayo kuonyesha kwamba kile ambacho walichokuwa nacho ndio kitu ambacho wanakwenda kutuonesha. Yote kwa yote yanawezekana kupitia hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Kina Ntibazonki za leo tutawaona leo, tutakiona kikosi cha Simba leo, tutakiona kikosi cha Yanga leo, tutauona ubovu wa kikosi cha Simba, lakini leo pia tutauona ubovu wa kikosi cha Yanga. Yote kwa yote, mimi nakukumbusha kupitia kwenye YouTube channel yetu hii ni Gen X Online TV. Basi tuwe na siku njema kabisa kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, ili mradi tuweze kufahamu mengi zaidi ambayo atakuwa anaenda kujitokeza haswa katika mchezo huu, katika mtanange huu mkubwa sana. Leo mchezaji maarufu sana katika timu ya Simba tutaweza kuona machachari yake, anazungumzia mchezaji afahamikae kama Morrison. Goalkeeper anakaa Manula kama kawaida yake, lakini pia vile vile anakaa kuna Hussein, kuna Onyango, kuna Wawa, kuna Lwanga, kuna Morrison, kuna Kanuti, kuna Mugalu, kuna Bwalia, mmoja wa wachezaji ambao ni mahiri sana wakiwa uwanjani, mmoja wa wachezaji ambao wanafanya vizuri sana pia wakiwa uwanjani. Lakini pia vile vile kuna mtu afahamikae kama mchezaji afahamikae kama Boko. Huyu naye ni miongoni mwa wachezaji ambao leo wataweza kuwakilisha vizuri sana kikosi cha timu ya Simba. Lakini kwa upande wa Yanga kuna Dijung, kuna Kibwana, kuna Adeyum, kuna Dickson Job, kuna Mwamnyeto, kuna Mokoko, kuna Jesus, kuna Bangala, kuna Makambo, kuna Faisal, kuna Yakuba. Hiki ndio kikosi cha timu ya Yanga ambacho kitaingia pia kuvamiana na kikosi cha timu ya Simba. Mimi nakuomba tu kokote pale ulipo, wakati wako ni huu, wakati stahiki kabisa, subscribe kwenye YouTube channel yetu tuwe wa kwanza kutazama pamoja huu mchezo na kupata kujua details nyingi zaidi ambazo zinaenda kujitokeza haswa katika mchezo mkubwa zaidi huu ambapo timu ya Simba Sports Club wanapokuwa wanaikaribisha timu ya Yanga katika michuano hii kufungua kwa ligi kuu ya Tanzania bara, mchezo ambao ni maarufu sana wa ngao ya hisani. Ataishinda hapa ndio atakuwa anajitabiria mazuri sana katika kombe ambalo linakuja. Inaweza kuwa kwa upande wa Simba, inaweza kuwa kwa upande wa Yanga. Nani ambaye ataweza kufanya vizuri ili mradi kuweza kuonyesha yale ambayo yeye anatumaini. Mashabiki zake watafurahi, mashabiki zake wataenjoy, mashabiki zake wataonesha ile hamasa zaidi ya kusema kweli tuna nia na kweli tumetaka kufanikiwa katika hiki ambacho tunaenda nacho. Mimi nakukumbusha tena na tena, usiache kusubscribe, usiache kubonyeza alama ya kengele. Huu ni wakati wako murua sana. Subscribe, like, bonyeza alama ya kengele, share kuwa kwanza kupata update na details zote kupitia hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Ciao.